Vya baraza zaidi ya mara tatu bila ya taarifa yoyote. Na tunaposema taarifa yoyote, taarifa zenyewe anayetakiwa kupewa taarifa ni mwenyekiti, ndiye anayetakiwa kupewa taarifa. Leo nimepatwa na hili, leo nakwenda kushughulikia hili, leo sitahudhuria, mwenyekiti apate taarifa. Sasa zaidi ya mara tatu kama mjumbe hatahudhuria, mjumbe huyo anafutiwa ujumbe wake wa kuwa mjumbe halali katika baraza na au kamati za kudumu. Nini nataka niseme? Tangu uchaguzi wa 2015 na tukapata kiapo mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 11 2015 tukiwa Ukwile kama eneo la halmashauri tulikokuwa tumepanga tunafanyia kazi, mjumbe anayeitwa David Silinde kwa nafasi yake kama mbunge, lakini katika halmashauri ni diwani na mwenyekiti wake ndiye ninayeongea. Nilipata kumwona tarehe hiyo ambapo ndipo aliposhiriki katika uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri na uundaji wa kamati, na yeye akawekwa katika kamati za kudumu tatu: kamati ya fedha, kamati ya uchumi na kamati ya alati mkoa. Sasa tumefumba macho vya kutosha na sasa ilishapitiliza. Mjumbe huyu tukiacha kutokuwepo kwake kwa sababu ya yeye kuwepo bungeni, lakini bado zimekuwepo siku ambazo yeye anakuwa hayuko bungeni na vikao hivi ratiba anazo, lakini hajawahi toa taarifa ya ruhusa. Na hata leo hii tupo kwenye baraza, lakini yuko Ivuna anaendelea kufanya shughuli zake ambazo ni shughuli za kibinafsi, kwa sababu serikali haitambui kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi. Sasa niseme mbele ya baraza hili kama mwenyekiti, kwa kuwa ilishakithiri, Silinde hatotambuliwa kama mjumbe wa baraza hili wala kamati yoyote katika kamati za kudumu za halmashauri, lakini hatuingilii ubunge wake. Na nimtake sasa mkurugenzi na vyombo vyake wafuatilie kwa karibu ili kuona namna ambavyo sasa wanaweza wakataarifu ngazi nyingine kwa mujibu wa taratibu za kuondosheka kutotambuliwa kama mjumbe wa baraza na kamati za kudumu za halmashauri kutokana na kutohudhuria bila taarifa na kwa makusudi. Kwa mujibu wa kanuni, nisisitize tena, taratibu zifuatwe dhidi ya mjumbe ambaye amekuwa hahudhurii katika vikao vya mabaraza ya madiwani, lakini pia na kamati za kudumu. Na ndio maana ukiona leo sijaona sababu, kwa kuwa tuko ndani ya haki kwa mujibu wa kanuni, kwamba hatujamuingiza kwenye kamati yoyote, tukitambua kwamba tuko sahihi kwa mujibu wa kanuni za kudumu. Kwa hiyo kokote na wananchi wa Momba wajue kwamba sisi kama wawakilishi tumelitambua hili na tumeona ushiriki wake umekuwa ni sifuri, na hata uwakilishi wake huko anakokwenda tunakosa kupata sasa hata picha kwamba anaenda kuwakilisha nini, kama hawezi kuhudhuria kwenye chombo hiki ili kuweza kushare na sisi wenzake kama wajumbe halali, na tuweze kumsisitiza kwamba unakokwenda katika bunge la Jamhuri ya Tanzania nenda kaseme na hili na hili kwa maslahi ya wananchi wa Momba. Kwa sisi kwenye baraza hili hatutamtambua, vinginevyo pengine sheria zielekeze vinginevyo au kanuni hizi za kudumu zifutwe.
Lakini kama zitakuwa ndo hizi hizi, sisi tunadhani tutakuwa tuko sahihi, na hata hivyo tulishachelewa. Kwa mkurugenzi, nifuatilie kwa ukaribu ili uhakikishe vyombo vyote vinavyohusika viweze kulipata hili, ili tuweze kuendelea kubaki tukiwa salama. Hatuwezi kuwa na kiongozi tunaendelea kupigana pigana bila sababu. Tumepanga ziara, lakini ziara yeye anajipangia ya kwake. Tunafanya ziara ya kuhamasisha maendeleo, lakini yeye anafanya ziara ya kupinga maendeleo yasifikiwe. Tuna vita ya kukosa vyoo mashuleni, lakini kukosa vyoo katika kaya mbalimbali, lakini pia uchumi uweze kufikiwa wa mtu mmoja mmoja, kuhama kwenye pato la shilingi 600,000 na kufikia pato ambalo ni lengo la kimkoa karibuni takriban shilingi milioni 3 kwa kila mmoja kwa mwaka. Lakini yeye haoni hilo kwamba ni la msingi. Yeye anasema msifanye hivyo, hawa wanapiga propaganda. Sasa propaganda zetu tunataka zithibitike. Niombe twendeni tukafanye kazi. Niende kwenye hali ya kusisitiza vyoo visivyopatikana huko, twendeni tukaharakishe, tuhimize wananchi waweze kushiriki katika kuleta mchanga, mawe, matofali, lakini na kuchangia fedha ili tuweze kuondokana na hii dharau na kashfa ambayo ni kashfa kubwa kwa mtu mzima. Yaani unaambiwa choo. Choo ni kitu cha muhimu katika mazingira ya mwanadamu. Kwa hiyo vivyo hivyo tuende na falsafa hii, tuhakikishe tunatekeleza ujenzi wa vyoo bora katika kaya, lakini ujenzi katika taasisi za elimu. Lakini tutunze mazingira. Tutunze mazingira. Yatunze mazingira ya kutunze. Tumesisitiza katika maeneo yote, wote wanaochezea vyanzo vya maji wanatakiwa sasa waelekezwe kuacha kabisa kuendelea aidha kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo vya maji. Wazingatie sheria. Mita 60, nenda huko fanya shughuli zako kama za kilimo au nyinginezo. Ndugu zangu, mkurugenzi, maeneo tuliyotembelea miradi, hususan miradi mingine iko hapo, hiyo ya nani ya zahanati, tumekubaliana kufikia tarehe 1 hadi 4 watu waanze kupata matibabu, huduma. Kwa hiyo kama yule fundi atakuwa anachelewa kwa namna zake, mimi nisisitize, mafundi ni wengi, fundi sio mmoja, hawezi kukwamisha watu kupata dawa. Twendeni na mbinu nyingine ili tuendelee kusemea jingine.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.